It's another beautiful day. Karibuni sana, ni adhimu ambayo haina kashikashi nyingi sana za kimichezo, lakini ziko taarifa ambazo tunaweza kupeana kama wanamichezo ya kile ambacho wanatamani kufahamu ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, hizi huzipati popote, ni Kitenge TV kupitia Kitenge Updates ndio sehemu pekee unaweza kupata taarifa hizi. Tunapatikana YouTube, andika Kitenge TV, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram pia tunapatikana kama Kitenge TV na Maulid Kitenge pia pale taarifa zetu tunazipata kem kem za kisports, siasa, burudani pia huwa tunafanya na vitu vingine ambavyo huwa unatamani kusikia na kupata kupitia Kitenge TV. Lakini leo tuyazungumze machache ya kimichezo ambayo nimekuletea mezani kwangu kwa vile ambavyo natamani kusikia. Mimi naitwa Diego, alikuchanganyia picha ni Zuberi Strotman. Karibu sana sasa mpaka pale ambako tunakwenda kufikia tamati ya kile ambacho tunakizungumza kwa siku ya leo. Nafahamu bingwa wa ligi kuu ya NBC ameshafahamika msimu huu na sio mwingine ni Young Africans ambaye anatimiza idadi ya makombe 30 ya ligi kuu Tanzania bara. Tangu mpira wa Tanzania uumbwe, ndio timu pekee iliyotoa makombe mengi ya ligi kuu Tanzania. Young Africans kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Mtibwa Sugar msimu huu ndio mchezo ambao alifanikiwa kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya NBC baada ya kumchabanga Mtibwa goli 3-1, ambapo Mtibwa Sugar walianza kuingia kambani kwa bao la Charles Lamfia. Young Africans kupata bao la kusawazisha kutoka kwa Zambian International Kennedy Musonda. Baadaye Nixon Clement Kibabage akiingia kambani kwa kusawazisha na kuipa Young Africans uongozi wa goli la pili, kisha Clement Mzize ama Walid Mzize akiingia kambani na kuipa Young Africans uongozi wa bao la tatu, kisha ubingwa wa ligi kuu ya NBC kutangazwa rasmi msimu huu na kupewa mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans. Wanaitwa mabingwa wa kihistoria kwa sababu ndiyo timu pekee ambayo imefanikiwa kutoa makombe 30 ya ligi kuu ya NBC na ndiyo timu ambayo imebeba makombe mengi ya ligi kuu kuliko timu yote ile Tanzania. Na hii ndiyo sababu hawa Young Africans wanaitwa mabingwa wa kihistoria Tanzania. Nafikiri hiyo itakuwa imekaa sawa. Kuna story nyingi za kuzungumza kuhusu ubingwa. Wakati ambapo msimu unaanza, timu zilianza kwenye mwendo mzuri kweli kweli, na ilikuwa ni ngumu kutabiri nani ambaye anakwenda kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara, nani ambaye hatakuwa bingwa. Kila mtu alikuja na hoja zake, nafasi ya kwanza atashika fulani, nafasi ya pili atashika fulani, lakini wakati ambapo msimu unaelekea kuisha, Young Africans tayari ametangaza ubingwa akiwa ana mechi kadhaa mkononi. Ana mechi dhidi ya Dodoma Jiji ambayo itapigwa Dodoma, na mchezo wa mwisho utakuwa ni dhidi ya Prison, ambao kuna taarifa ambazo bado hazijakuwa kamili hivi kwamba Young Africans mchezo huo wa mwisho ambao ulitakiwa uchezwe nyumbani Dar es Salaam wameuhamishia ugenini, na taarifa zikiwa sawa pia nitakuletea hapa hapa Kitenge TV kufahamu mchezo huo utakwenda kuchezwa wapi. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo pia vinazungumzwa sana baada ya Young Africans kutoa ubingwa huu wa ligi kuu NBC ni baadhi ya wachezaji kupewa mkono wa kwaheri msimu unaofuata ama msimu huo kisha tamatika. Nikurejesha nyuma kidogo kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa, miongoni mwa nyota ambao waliingia kambani ni Kennedy Musonda, Zambian International, nyota wa kimataifa wa Zambia ambaye alifunga bao la kusawazisha na kufanya ubao kusoma 1-1 baada ya Charles Lamfia kuanza kuwatikisa kidogo wananchi kwa kuingia kambani kwa bao la kwanza. Kennedy Musonda baada ya kufunga bao lile alionekana kutokuwa na furaha. Hakuwa yule Kennedy ambaye tunamfahamu, kuwa na zile amsha amsha, furaha, kushangilia bao, kuwa na furaha za ubingwa wa ligi kuu ya NBC na vingi ambavyo tumevizoea kuona wachezaji wakiwa na furaha baada ya kufunga bao. Sababu ni inasemekana kwamba mwisho wa msimu huu Kennedy Musonda anakwenda kupewa mkono wa kwaheri na wananchi na kutafuta mbadala wake kwenye kile ambacho wanakifanya eneo la striker. Wako nyota wengi ambao pia inasemekana watapewa mkono wa kwaheri. Wa kwanza nimekutajia ni Kennedy Musonda. Wa pili ni Farid Musa Malik, inasemekana pia atapewa mkono wa kwaheri. Gift Mauya, Mazawadi Mauya inasemekana pia atapewa mkono wa kwaheri. Bakari Nondo Mwamnyeto, super captain, pia inasemekana atapewa mkono wa kwaheri. Pasina kumsahau Gift Fred, nyota wa kimataifa wa Uganda ambaye anacheza eneo la center half, na pia inasemekana atapewa mkono wa kwaheri, na nyota wengine wengi ambao zungumzwa. Ni taarifa ambazo bado hazijakuwa kamili na ukamilifu wake ni pale ambapo Young Africans wao watatangaza kupitia official page ya Instagram, Twitter na mitandao mingine ambayo wanamiliki kwamba nyota huyu tumempa thank you na atatangazwa nyota ambaye atakuja kuwa mbadala wake. Nimemsahau Skudu Makudubela Manoka, nyota wa zamani ambaye amewahi kupita ligi ya South Africa na kitaifa pia ni nyota kutoka South Africa ambaye anawatumikia Young Africans kwa msimu huu. Inasemekana baada ya msimu atapewa mkono wa kwaheri waziri wa burudani huyu Skudu Makudubela, naye yuko kwenye rada ama yupo kwenye mafaili ambayo yanakwenda kuagwa msimu huu utakapofikia na tamati. Yote hii ni kufanya maboresho kwenye kikosi chao cha Young Africans chini ya Rais Engineer Hersi Said na kuleta nyota wapya ambao wataendeleza gurudumu la Young Africans msimu unaofuata. Mmoja wa malengo ambayo Engineer Hersi anayo ni performance nzuri ya Young Africans kunako michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu unaofuata, na miongoni mwa clips ambazo Young Africans wamezitoa hivi karibuni ama jana baada ya kutangazwa ubingwa, miongoni mwa videos ambazo zinaonyesha matukio ya ubingwa ni Engineer Hersi akiwa anazungumza na kikosi cha Young Africans na kuwaambia kwamba tunataka kutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC, hivyo mtakwenda kupambana kuhakikisha tunachukua kombe hili la 30 na msimu unaofuata twende ligi ya mabingwa Afrika tukiwa wakamilifu na kutetea ama kuitangaza Tanzania kimataifa zaidi na zaidi. Basi hii inatosha kuonyesha kwamba Rais wa Young Africans malengo yake makubwa ni ligi ya mabingwa Afrika, ambapo anatamani msimu unaofuata performance yao iwe nzuri. Tukumbuka msimu huu pale ambapo wameishia robo finali kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns ambapo walitolewa kwa penalti pale Pretoria, South Africa. Ikumbukwe msimu juzi Young Africans pia ilifanikiwa kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika, ambapo msimu huu wamecheza ligi ya mabingwa Afrika na kufika hatua robo finali kutolewa na Giants wa South Africa ambao ni Mamelodi Sundowns. Msimu unaofuata Engineer Hersi anataka makubwa zaidi kwenye ligi ya mabingwa Afrika na performance yao kubwa kwelikweli kwenye kile ambacho wanaweza kukifanya. Hizo ni taarifa ambazo nimekusogezea wewe mwanamichezo ambaye ni mfuatiliaji mzuri na mdau mkubwa wa Kitenge TV kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Tayari bingwa Young Africans, ubingwa wa 30 na twa ligi kuu ya NBC, ambapo nafasi ya pili anashika Azam FC, nafasi ya tatu ni Simba Sports Club. Hao ndio wanakimbizana kuona nani ambaye atafanikiwa kushika nafasi ya pili kwa ajili ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa msimu unaofuata. Azam FC anaitaka pia na Simba anaitaka. Nani ataipata? Mwenye nayo ambaye anahoka nayo tayari ni Young Africans ambaye ni ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Mimi naitwa Diego, picha ya kuchanganya ni Zuberi Strotman. Hii ni Kitenge TV. Asante na kwaheri.